Mimi na kwanza nisikitike kwa drama ambazo zinafanywa na jeshi la polisi. Yani ninawaona ni watu ambao wana uwezo mdogo sana wa kufikiri. Sijui wanajaribu kujustify kitu gani kwa kukodi. Of course bodaboda wamekodiwa na wamelipwa, na kwa watu ambao wanaweza kuwasiliana na bodaboda wa pale Musoma mjini wanaweza kupata hiyo taarifa. Wamelipwa, wamewekewa mafuta, wamepewa yale mabango na kuambiwa waende wakaandamane na waonyesha yale mabango. Actually hata hawajui exactly, yani ni mtu tu ametengenezwa, ni script imetengenezwa na wakaamua kwenda kufanya vile walivyofanya, lakini hawajui yani kitu ambacho kuna mmoja mimi nimezungumza naye anasema, "Mimi bwana niliambiwa tu niweke mafuta nifanye nini twende." Kwa hiyo mimi nimemsikiza tu kiongozi pale anaongea, mimi sijui chochote. You see? Yeah, so hapo kuna mambo mawili. Moja ni kwamba watu wetu hawana uelewa wa mambo na hawawezi kuhoji, kwa sababu mtu unabebwa tu kama mzigo, unaenda kuambiwa ufanye demonstration ya kitu ambacho hata hukijui. Kwa hiyo pia tuna shida kwenye mambo ya uelewa, lakini pia na inaonyesha ni jinsi gani jeshi la polisi ambavyo wana uwezo kidogo wa kufikiri, kama alivyosema Simbachawene kwamba wanaajili failures. Sasa ukifanya comparison na kitu walichokifanya cha kwenda kustage maandamano ya uongo na kuonyesha kwamba kuna watu wanafurahia na kuna watu wanalipongeza jeshi la polisi. Kwa kinachoendelea ni maigizo, ni usanii, ni impunity actually, kwa sababu huwezi kuua afu unaenda kujipongeza, eh? Alafu anaandika wanampongeza Mama Samia. Kwa that means Rais ndo amewatuma waende kuua, wanampongeza Camillus. Ina maana Camillus ndo amewatuma wakaue au you see? Kwa hiyo unaona kabisa ni watu, kuna mtu sio amewasha mic, I don't know, nasikia background. Yeah, kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu haviko sawa sawa. Lakini sisi point yetu, yani sisi hapa hatusemi hao ni majambazi au sio majambazi. That should be proven in court whether ni majambazi au sio majambazi. Hiyo sio, is not our business na we are not disputing that. Lakini kwa nini umchukue mtu nyumbani kwake mzima, kesho yake aonekane mochwari? Hayo ndio wanatakiwa waje watujibu. Huo muda wanaojaribu kutengeneza maigizo na kujustify vitu vilivyofanyika wanapoteza muda, watoke, eh? Huyo Camillus Wambura atoke azungumze, Kwamba leo polisi wana mamlaka ya kuua watu, right? Yaani leo polisi wana mamlaka ya kuhukumu, ya kuua watu, ya kutocha watu. Wazungumze, watoke, watuambie ilikuwaje wakaenda kupiga watoto wa marehemu ambaye alikuwa mtuhumiwa wa ujambazi. Mmeshamkamata kwenye kastodi yenu, kwa nini mumpige mtuhumiwa? Kwa nini mumpige mtoto, muwapige watoto? Kwa nini mlazimishe mtoto afanye mapenzi na baba yake? Those are the questions they should come and answer. Eh? Kwa tunataka iundwe tume huru ya uchunguzi wa hili jambo. Kwa nini watu wachukuliwe wazima, kesho yake waonekane wako mochwari? Lakini kingine is about my security. Nimepata security alert kwamba kuna evil intentions inaendelea kuhusu mimi. Mi labda tu niseme Catherine, never fear. Nilizaliwa siku moja, I won't live forever. The day nitakufa. Kwa hiyo wafanye jambo lolote, na mimi sitajificha, mimi nitaenda kufanya shughuli zangu. Kama wanataka kunikamata waje wanikamate, nishawapa address. Kama wanataka kuniua waniue, mimi wala hata hilo halinitishi. Kwa hiyo na wajue anything they are doing against me, napata taarifa, kwa sababu sio watu wote walio kwenye hiyo system yao wamependa kilichotokea. Yeah, so labda nitoe hizo update. Kwa badala ya kutafuta si watu kuandamana, kutafuta si machifu, si kutafuta nani, si kutafuta ndugu, kuwalipa, kusema nini, fine. Mimi nasema I'll be more than happy. Watuhumiwa wangepelekwa mahakamani wakaambiwa majambazi wakafungwa miaka 20, miaka 30, life sentence. Lakini the fact that umemchukua mtu nyumbani kwake akiwa mzima wa afya, mbele ya familia yake, mbele ya watoto wake, mbele ya mke wake, Next day anaonekana maiti. Those are the difficult questions they should answer. Mbona hawatoki kujibu? Kwa nini hawajibu? Kwa nini watu wote wamepigwa kwenye bega la kulia? Kwa nini hizo wounds? Kwa nini wote wamepigwa bega la kulia? Kwa nini wote wamepigwa kwenye paja? What a coincidence. Na mimi nimeenda kwenye eneo la tukio. Sijui kama nilizungumza. Sio pori jamani. Natamani sijui nikutumie mshabaha ushare hapo video, ushare pictures. Sio Sio pori, ni katikati ya kijiji na kuna nyumba na ni hatua 25 from the main road, barabara inayotoka Sirori Simba kupita Ngoreme kuelekea Mto Mara kuingia Tarime.
Sawa sawa.
Watu wa maeneo haya wanaelewa, kama Maranja, Martin Maranja yuko hapa na wengine wanatoka mkoa wa Mara wanaijua vizuri hiyo barabara. Hatua 25 na damu bado zipo. Watu wawili waliuliwa sehemu moja. Mimi nimeenda kabisa and I became so emotional kwa sababu sio kitu rahisi kushuhudia sehemu ambayo ndugu yako ameuawa na unaona blood. Kwa wawili waliwekwa sehemu moja na kuna ndugu zetu ambao pia ni watumishi wa jeshi la polisi and they told us hapa walikuwa wamelazwa na ndio maana damu iko hivi, na hapa walikuwa wawili na tofauti ya mtu mmoja ni kama sentimita 60, kama different, yani distance ya rula mbili, na ni close range. Na mwingine ambaye ni mjomba wangu alipigwa risasi kama mita 100 kutoka kwa wale wengine wawili na akaburuzwa mpaka barabarani ambako gari ilikuwa imepaki, na unaona trail ya damu ipo. Mvua imenyesha jana, sijui kama leo bado zitakuwepo. Na watoto waliogopa, waliokota hayo maganda ya risasi, na kila mtu pale kijijini amesikia. Nyumba iliyoko mita 300 kuna mwanamke wa miezi 7 alijifungua kwa sababu ya ile pressure na nini. Naende, waende waandishi wa habari wakamuoji jamani, waende. Amejifungua mtoto njiti na mtoto amefariki. It's not a story, ni kitu cha ukweli. Wao waandishi wa habari ambao wanasubiri kuletewa taarifa wakiwa wamekaa, waende Serengeti, mbona ni karibu. Kwa nini hawataki kwenda field kuhoji? Ndio maana nakwambia hata hao waandishi wa habari they are not doing their job. Why waitwe na RPC waambiwe statement, wasitafute kubalance story? Why waitwe sijui na au bodaboda sijui na RPC bodaboda wanafanya maandamano na watu wengine waliokuwa staged, si kusema ni kweli watu ni majambazi. Fine, walikuwa majambazi but did they deserve to die? Wasema walikutwa kwenye matukio gani? Waliorushia na polisi. Kijiji kimejaa hofu, wanawake wanakuambia sasa hivi wanaingia ndani saa 12, wanalala na vindoo, wanajisaidia ndani, hawatoki nje. Wanaume hawalali ndani, wanaogopa kukamatwa. You see? Hebu niambie hiyo nani, hiyo hofu iliyoko kwenye hicho kijiji, unaona? So watu walikuwa wanasema yule mtoto sijui mimi nimemtafuta, sijui nimefanyaje, sijui Yohana amefanya nini, ehe, na yule mdogo, na kuna mdogo zaidi, there were three kwenye hiyo room. Tabita huyu aliyoongea juzi, sio video yake naona inazunguka, na kuna mdogo mwingine zaidi. Yule kijana ana ndoto ya kuwa daktari, anakuambia anataka kuwa daktari bingwa, lakini anaona ndoto zake zimekufa kwa sababu babake ndo alikuwa na nani, anamlipia ada na mama yake ni mama tu wa nyumbani. You see? Kwa hiyo hivi sio story, ni vitu vya ukweli. Kama kuna watu wanaweza kufanya independent uchunguzi independent, kuna investigative journalist waende eneo la tukio, waangalie, waulize watu walikamatwa vipi, na huyo mtu wa nne mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Si walikamata watu wanne wakawashuti watu watatu, wanne yuko wapi? Yuko wapi? Anaitwa Anton. Anton sijui nani, nimesahau second name. Where is he? You see? Kwa hiyo kwa kweli kilichofanyika ni impunity ya hali ya juu na tunaendelea kukicondemn. Yaani tunaendelea kucondemn sana, yani ni unyama. Alafu walikuwa tortured, wamevunjwa miguu, wengine wamechomwa visu, eh? Yaani unaambiwa waliteswa wa pale walikuja tu kuwa finished. Na mtu aliyefanya execution ni mtu mmoja, mtu aliye wapiga risasi. Habari hizo za kwenye corridors huko wanasema mtu aliyewashoot ni one person. Yes, ni kweli tulinyimwa hiyo report, tuliandika barua hospitali wakatujibu, nadhani mliona ile barua, wakasema copies, two copies ziko polisi, kopi moja iko kwa huyo corona officer ambaye ndiye request ambaye ni polisi, na kopi ya pili iko kwa OCD. Kwa hiyo twende tukaombe huko.
Lakini hilo jambo lilishindikana, wakasema sisi hatuwezi kupewa hiyo nani, sheria haziruhusu kupewa hizo copies. Kwa hiyo tukatafuta msaada wa kisheria, tukaambiwa kwamba the only process ambayo mnaweza mkafanya kupata hiyo ripoti ni kupitia mahakama, lakini process hiyo pia ni ndefu sana. Kwa hiyo tukafanya kikao cha familia na mwisho wa siku tukakubaliana kama familia ikakubaliana kwamba tuzike and then the other process zitaendelea, kwa sababu ilikuwa yani hiyo process itachukua muda mrefu sana na you cannot, huwezi kuendelea kukeep huo mwili, lakini pia kuna kwa mfano mimi kwa anko wangu walikuwa tayari wamechimba kaburi, na sisi kwa mila zetu kuacha kaburi wazi ni mwiko, sio inabidi uzike kondoo, sio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wazee na familia wakaresolve kwamba tuzike, kwa hiyo tumeshazika. So mwanasheria akasema tutaiomba hiyo report tukiwa mahakamani, na kama tusiporidhika nayo tutaweza kuomba nini inaitwa kibali cha kuexhume mwili kutoka kwenye nani. Lakini pia kitu kingine ambacho kilicholeta hofu kwenye familia ni mimi nilivyokamatwa. The fact that nilikamatwa ilileta hofu sana, kusema sasa mtu aliyekuwa anatusaidia na nini itakuwaje ameshakamatwa. Lakini pia nilisema kuna watu walikuwa wanawapigia ndugu kuwatisha. Na pia kingine tena kilichotokea ni kwamba kuna mtoto wa yani mpwa wa marehemu, yani mtoto wa mamangu mdogo alikamatwa. Yote hiyo ni intimidation, na kosa aliloambiwa eti mpigia anko ile asubuhi, yani ndio hilo kosa. Kwa hiyo pia wakawa wamemdetain. Sasa imagine mjomba amefariki, mtoto wa mama mdogo yuko ndani, yani hiyo frustration na huo uoga, na nyewe mnafahamu watu ambavyo hawana uelewa hasa walioko kijijini. Kwa hiyo tulikuwa tunadili na ishu mbili, ishu moja ya mtu yuko polisi, ishu nyingine ni hiyo ya marehemu. Kwa hiyo there was a total frustrations na it's so sad kwamba unakuwa na ndugu ambao wana nafasi kwenye jeshi la polisi alafu anatumika kuintimidate ndugu. It's so sad. It's so sad, yani kwamba mna ndugu huko wako wana mavyeo huko, wana matumbo, wana vitambi nini, wanatishatisha tu watu, wanawatisha watu na ndugu zangu hao wanaotishwa na wao wanatishika na wanakuja kuniambia oh, acha unajua nini nini na nini na nini. So hizo intimidation pia ziliendelea, mimi kukamatwa na yule mtoto wa mamangu mdogo kabisa kukamatwa, wamemrelease I think wamrelease juzi, na ametoka anatembelea gongo, amepigwa yani amepewa kipondo, hakuchukuliwa maelezo, na hata walivyomtoa wamemtoa tu kihuni, hamna mahali ameandika chochote, hamna mahali kuna bail, hamna anything. Na walikuwa wamewakamata watu wengi, watu kama saba hivi wakawalilizi. Kwa hiyo that is the situation. Kuhusu mwenyekiti, mwenyekiti yuko sawa sawa, na leo alikuwepo kwa anko wangu ya kulikuwa na kikao na nini kwa ajili ya kujua next step na nini. Alikuwa yuko fine na nikazungumza naye nikamuuliza kama ameshapata any threat, akasema hajapata any threat, na akasema he's ready, na anasema yeye hana cha kupoteza, tayari ana watoto, ana wajukuu, kwa hiyo he's ready for anything, na anasema hata akiambiwa akatoa ushahidi wapi ataenda kutoa. Kwa hiyo that's mwenyekiti for you. Mtu mwenye hali mbaya ni yule binti, bado hajarudi sawasawa, yani ni kama kuna vitu vina mentally naona yuko very disturbed, ni kama kuna vitu viko kichwani. Alafu pia alikuwa unajua, mimi ndo nili break news kwamba amefiwa na baba yake bila kujua, kwa sababu yeye baada ya ule usiku babake alivyokamatwa, ile usiku ile alfajiri ya tarehe 21, baada ya kuwa yeye amepigwa, alipelekwa hospitali. Kwa hiyo hakujua kama, kwa sababu babake alikuwa short next day, kwa hiyo hakujua kwa sababu alikuwa alipelekwa hospitali Mwanza. Sasa alivyorudi, wakati nimekutana naye Musoma kwa ajili ya kufanya press conference, hakujua, na mimi ndugu zake hakuniambia kwamba hawaja break news.
Sasa kwa hali aliyokuwa nayo waliona wasimwambie kwa sababu ingemtraumatize zaidi. Kwa hiyo wakasubiri akifika kijijini atakutana na hilo jambo. Sasa mimi wakati nazungumza naye, mimi sikujua kama hajaambiwa kwamba babake amefariki. Kwa sasa nikawa naongea naye kwa sasa, yani namuuliza, yani nikawa nafanya reference ya marehemu, yani sasa ndo nikawa nime break news. Kwa hiyo akawa amelia sana, yani ilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana. Tukaanza kumbembeleza na nini na nini, na bahati nzuri alikuwepo ndugu yake, babake mdogo. Kwa hiyo alikuwa ndo akaniambia, unajua tulikuwa hatujamwambia. Sasa mimi sikujua. Kwa baada ya pale akawa na hali mbaya, akawa hawezi kula, then akaenda kwenye msiba, ile kushuhudia, ile kuaga. Kwa hiyo hayuko sawa sawa honestly. Yule kijana yuko he's sad, the guy is sad, lakini yeah, yuko sawa, lakini tu kwa maana ana majonzi. Lakini yule dada unaona kabisa yuko mentally disturbed na nadhani anahitaji msaada na mpaka sasa hivi hajapata msaada wowote. Na mimi nasema haya mashirika sijui ya haki za wanawake, sijui haki za watoto, ni usanii tu, eh? Yani these are the most selfish people niliowahi kuwajua duniani. Yani hawa watu ni wabinafsi, sijawahi kuona. Hakuna mtu ame reach out, Hakuna mtu ametaka kujua, sijaona watu wana condemn, wanafanya nini. Yani wao kazi yao wanaona ni kusifia tu serikali, mama anaupiga mwingi, anafanya nini, lakini their role, yani kazi yao kubwa wanaojai watetezi wa haki za wanawake hawaifanyi, eh? Sijui gender, sijui kitu gani, sijui coalition of women rararara, where are they? Wako wapi? Taula, sijui WiLDAF, TGNP, you name them, what, where are they? Wanafik, wabinafsi, wana roho mbaya, wanatumia tu wanawake na watoto kujinufaisha. Yes, kwa sababu ndo areas ambazo wanatumia kupata pesa. Yani watu ni wabinafsi sana. Wengine wanasema tunataka fact. Which fact? Yani kucondemn kitu nataka fact. Nauliza, okay, niambieni which fact do you want? Ni wape? Hawana nini? Eh? Hawasemi fact gani mnataka. Kucondemn kitu unahitaji fact, kwani wewe ni mahakama au ni nani? Eh? Kwa sababu umeona jambo limetokea, mtu amedhalilishwa. That video was enough to condemn what happened. Which fact do you want? Eh? Kwa kweli hawa watu ni wabinafsi sana na hakuna msaada wowote ambao ameshapata and I don't expect any. Sioni kama kuna matumaini yoyote. Kwa hiyo hawa watu hata tusiwategemee, ni wasanii tu kama wasanii wengine, ni watu ambao wako wabinafsi, wako kimaslahi zaidi, wako kwa ajili ya kupata pesa na wako political aligned to the government. Yeah, lakini ni kitu kibaya sana kwa sababu this thing can happen. Yaani wewe leo unaona kwamba hiki kimetokea kwa mzee Mwise, kinaweza kutokea kwako, kwa sababu hawa watu wanafanya tu. Hawa watu wanafanya hivi vitu kila siku ya Mungu, huwezi kujua, itakugusa tu. Wanasema karma is a bitch, what goes around comes around. Kwa kuna siku hao wenyewe hao watetezi wa haki. Sasa cha ajabu, huwezi kuamini, kwenye hiyo familia ya mzee Mwise kuna watu wawili ni askari polisi na walikuwepo kwenye maziko, ndio uone sasa. Kwa no one is safe, hakuna mtu ambaye yuko immune. Hiki kitu kinaweza kumtokea mtu yoyote, na watu wanaweza wakaona hiki ni kitu cha kawaida sana kwa sababu hakijakugusa, lakini siku kikikugusa, kikigusa familia yako, ndio utajua kwamba kumbe hii ndio maana yake, yeah. Kwa hiyo labda niishie tu hapo.